Kwingineko, eneo la Diani kaunti ya Kwale limeendelea kuwa mwenyeji wa tamasha maarufu za kuruka angani miongoni mwa michezo mingine. Miongoni mwa waruka angani 500 wanaoshiriki tamasha hizo za mwaka huu katika ufuo wa Diani kaunti ya Kwale ni mtu mmoja ambaye hana miguu. Tobias Chanji ana maelezo zaidi.
Parashuti au kiangushio ikipaa angani, waruka angani wakishiriki mchezo wanaoupenda. Zaidi ya waruka angani 500 kutoka mataifa 32 ulimwenguni wamejumuika hapa kushiriki tamasha hizi kwa majuma matatu yajayo. Bila shaka wanafurahia kuwa angani huku wakitumia muda wao vyema nchini. Miongoni mwa 500 hawa ni Alistair Hodgson kutoka Uingereza. Japo ni mjuzi wa mchezo huu akiwakilisha kampuni tatu, Hodgson hana miguu yote miwili. Ameshiriki mchezo huu kwa miaka 17 kwa kuruka mara 7,000 huku akishindana vyema katika mashindano ya ulimwengu tangia mwaka 2010 hadi 12 na kushinda medali tatu, moja ya fedha na mbili za shaba.
Seven times British champion. And skydiving is kind of my life, and it's amazing to be here at Skydive Diani. Beautiful place to jump with lots of wonderful people. It's a fantastic thing that Gary's done getting this drop zone put together. Really amazing.
Hodgson alikuwa mwanajeshi aliyejeruhiwa kaskazini mwa taifa la Ireland.
I was injured in '92 in Northern Ireland. It was by a bomb, a landmine, which I stepped on. The result was I lost both legs.
Anasema kuishi kwake ni kama bahati ya mtende.
I was very lucky at the time to have some very professional comrades with me. In my section of my platoon with some very skilled paramedics. So they placed tourniquets to stop the bleeding. They gave me morphine to help with the pain. They stabilized me until I got to hospital, which was about an hour and a half later.
Japo alijeruhiwa mwaka 1992, Hodgson alianza kuruka mwaka 2002 baada ya kukatwa miguu yake. Ni kazi anayopenda na kulingana naye hakumbuki hata siku moja aliyokosa kuruka angani.
So for me, skydiving is an incredibly emotional experience. The best part for me is climbing outside of the aeroplane, holding on to the rail and just letting go.
Vilevile yuko tayari kuwapa imani wale wote wasiokuwa nayo.
I would say to people with similar injuries to mine that are living here in Kenya, you must never give up. No matter how bad you feel, you may feel that there's nobody here to help you, but the most important thing is to remember there is only one person that can help you, and that's you.
Bila shaka ni ujumbe mwafaka kutoka kwa Alistair kuwa ulemavu hauwezi kuwa kizuizi kwa shughuli za kila siku. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.